COTU boss Francis Atwoli is now asking politicians to tone down their language and be ready to accommodate each other for the sake of moving the country forward. Atwoli says elections are over and it no longer matters how one voted in the last election. He was speaking in Khwisero, Kakamega County today, and he urged leaders to emulate President William Ruto and focus on resuscitating the economy, saying the shilling is doing badly.
Nataka kushukuru pia wanasiasa wa Kenya kwa kuona ya kwamba Kenya ni kubwa sana kushinda sisi. Warudishe hasira zao chini. We love this country. Warudishe hasira zao chini. Kama President William Samoei Ruto alirudisha hasira zake chini na critics wake kama sisi, nyinyi ni nani? Ha? Alitukubali because demokrasia katika universal human rights, human and political rights inasema tusiwe na hasira na wale tumeshinda ama na wale wengine wapinzani wetu. Hiyo ni United Nations Charter. We have a duty to spur economic growth, reduce the current problems our shilling is facing by strengthening our dollar economically.